Na mchezo wa Chapa Dimba nadhani mliona kwa all over the county. Nilikuwa one of them kuselectiwa kama mchezaji bora, lakini kwa under Safaricom it was a green light ambaye nilipewa chance, naweza hii ball naweza enda nisaidie mahali. So kulikuwa na hizo fees zilikuwa inahitajika, hizo do ndo tulikuwa tunahitaji, ndo tuliselectiwa hapa, mimi niliselectiwa hapa Meru na mavijana wengine wawili walikuwa wameselectiwa hapa hapo Central. Na kenye naweza sema na naweza, yani ni muhimu sana sisi vijana tupate usaidizi.
Ningependa kuongelelea kama overall captain na ile mashida tuko nazo. Cha kwanza, ukiangalia hata hii ground yetu ambayo tunatumia si ground ambayo ni quality. Kiwanja mchanga ni nyingi, mawe ni nyingi. Hata unaweza uko kimbia, unaweza gonga mawe utwist uumie, injury. Na hata hatuna first aid kit. Ukiangalia hata balls ni less. Ukiangalia hizi bibs, shida ni mingi yani, kwa in short shida ni mingi. Na kama ni tunahitaji vitu mingi sana. Kama ni vitu tunahitaji mabibs, balls, hata wachezaji wengine wanaona wana boots wanacheza na sports hapa. So challenges.
Nilichaguliwa na timu fulani inaitwa Leis hapo Nanyuki, tukaenda Chapa Dimba, nilianza nao chini, tukafika hadi nationals, tukapiga huko na Ubunga tukatolewa, lakini kwa regionals final versus M-Pesa Foundation ndo tulipata scouts, tukapata hiyo chance ya kwenda majuu. Yenyewe ni chance fiti, na si huko home background iko chini kidogo, hatujiwezi. Sasa kule mtu yeyote tu ako huko nje ule anaweza saidia, kama uko na roho safi unaweza saidia, tusaidie tafadhali. Juu hii ni chance moja mzuri tumepata ya kwenda kuexpress talent yetu huko kwingine, na hiyo chance tukitumia vizuri, hadi sisi tunaweza kuja tuna give back to the community, tunasaidia hata si vijana. So anyone ule ako huko tu nje, tafadhali tusaidieni.